Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju amesema serikali ina mpango wa kuanzisha operation maalum ya kuwakamata watu wanaotumia watu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu na wasiojiweza kama chanzo cha kujipatia kipato. Akizungumza katika mkutano wa watu wenye ulemavu uliofanyika jijini Mwanza, Mpanju amesema kumezuka wimbi kubwa la baadhi ya watu wanaojiweza kuwatumia watu wenye ulemavu kama kitega uchumi.
Tuko tayari kushirikiana na serikali kwa pale ambapo watawatumia watu wetu. Na kwa Mwanza sijui niseme nini, lakini nimeona sana watoto ndio wanatumika. Sasa tumeshindwa kuingia moja kwa moja kwa wale watoto. Kwa mfano, kwa wenyewe ambao mko hapa mjini, mnaona hapo hii barabara yetu ya Kenyatta Road kutoka kwenye yale mataa kwenda hivi, kuna vitoto viko maeneo yale vinatumika kwa ajili ya maslahi. Lakini si watu wenye ulemavu, sina kesi ambayo nimeiona kabisa kwa macho au nimeihakiki kama katibu kwa siku ya watu, isipokuwa nikipata taarifa hilo nitashirikiana na serikali kuhakikisha kabisa hilo linakoma.
Lakini nyote ni mashuhuda, ombaomba sio tu watu tu wenye ulemavu, wapo hata wasiokuwa na ulemavu ni ombaomba. Hapa ni changamoto ya umaskini, lakini ni tatizo la watu kuweza kutokujielewa na kujua fursa zinazowazunguka. Na kimsingi niseme serikali tunaenda kuzuia ombaomba, na sisi peke yetu serikali hatuwezi kuzuia ombaomba, ila ombaomba tutashirikiana na Tanzania kuzuia, kwa sababu tulichogundua wale ombaomba mnaoona mijini, nyuma yake kuna mitandao ya watu ambao hawana ulemavu, wanatumia watoto, wanatumia kina mama, wanatumia watu wenye ulemavu kwenda kuombaomba, wanakusanya. Ni unakuta mtu anamiliki watu kadhaa, ni mtandao amewatoa toka vijijini, anawasambaza waombe. Kwa hiyo wewe unatoa, unadhani unatoa sadaka kwa Mungu kama ibada msikitini, kumbe unalisaidia jambazi moja mtandao huko. Sasa tumegundua sisi tunaenda kukomesha hiyo vita, kwa sababu hatuwezi kuacha Watanzania wetu wakatumikishwa katika zama hizi wakati hatuna utumwa. Na tunakwenda kushughulika na huo mtandao mzima, kuanzia wanakotoka, wanaowamiliki na wanaowasambaza. Lakini tunahitaji ushiriki wa jamii kuacha kutoa misaada hiyo. Tutatue changamoto zao kule kule kwenye vitongoji, vijiji na mitaa waliko, kuliko hiyo ombaomba. Wala hatumsaidii mwenye ulemavu, bali tunasaidia majambazi ambao wanajikusanyia fedha na kujenga majumba kwa njia ambazo ni haramu. Kwa hiyo rai yangu kwa watu ambao wenye ulemavu na ombaomba hapa mijini, waache biashara hii. Tunakaa tarehe 3 na TAMISEMI na Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Katiba na Sheria, tunaweka mkakati, tunahusisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Tutaanza operation ya kukamata au majambazi wanaotumia masikini, wanaotumia watoto na kuwadhalilisha, wanaotumia watu wenye ulemavu na wakina mama kujikusanyia fedha kinyume na utaratibu, na tutawashughulikia. Haitajalisha nani yuko nyuma mtandao hii. Hali kadhalika tunayo sheria ya mtoto, sheria ya mwaka 2009 ambayo inahimiza namna ya kuheshimu na kulinda heshima ya mtoto na utu wa mtoto, na namna ya matunzo na malezi na makuzi ya mtoto. Lakini tumetengeneza pia miongozo mbalimbali ya makuzi na malezi ya watoto. Lakini hata sheria ya elimu, nataka watoto wa rika ile walioko mtaani wawe shule. Na serikali imeweka mfumo elimu itolewe bure mpaka form 6. Sasa huyu anaye akataa kumpeleka mtoto shule akaenda kumtumikisha mitaani ni kinyume na sheria hizi zote. Kwa hiyo ni makosa ya jinai, ndani yake kuna jinai, lakini kudhalilisha utu na heshima, lakini pia ni kukiuka na sheria za kazi. Sheria za kazi zinasema mtoto mdogo hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kuna sheria nyingi zinakiukwa katika eneo hili. Ndio maana nasema hawa wenye mitandao hii siku zao zinahesabika. Ngoja tu tuweke mikakati yetu vizuri, mtaona mziki. Operation ni nchi nzima. Kwa sababu sisi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametupa dhamana ya watoto. Ametupa dhamana ya kulinda makundi maalum. Tutashirikiana na wizara nyingine za kisekta, Wizara ya Waziri Mkuu inahusika na watu wenye ulemavu, TAMISEMI, kuhakikisha tunakomesha huu uharamia na uharamu unaoendelea. Wale ambao hawana uwezo, tunazo vituo na kambi za wazee. Tutawapeleka pale, kila mwezi tunatoa fedha na mahitaji. Na sasa hivi tunaenda kuboresha kambi za wazee zote na watu wenye mahitaji kwa kuwa na kambi za kikanda zitakazojengwa kisasa. Lakini mpaka sasa hivi tunazo kambi zaidi ya 14 tunapokea na tunawahudumia kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.